Wapendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu kwa kuanza vijilia hii kwa ajili ya kuwekwa wakfu na kusimikwa rasmi kwa mpendwa wetu Padre Jovitus Mwijage kuwa askofu wa jimbo letu la Bukoba. Tukielewa wazi kwamba safari hii ni mapenzi ya Mungu mwenyewe, hatuna budi kuyaweka matamanio yetu, nia na makusudio yote, na hasa furaha zetu chini ya Mwenyezi Mungu. Na tumeyafanya hayo kwa ibada hii ambayo inaendelea hata sasa, na kwa namna ya pekee kwa tafakari ya Zaburi. Pamoja na Zaburi, tumesikia somo ambalo limetoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sauti hiyo ambayo inasikika ikitoka kinywani mwa matamanio na malengo makubwa ya mchungaji wetu ambaye anajiandaa kupokea utumishi, Padre Jovitus Mwijage. Ni sauti ambayo Petro anaweka pia kinywani mwa kila mmoja wetu. Petro anatamka hilo akijitamka yeye kuwa ni shahidi wa mateso ya Kristo mwenyewe. Safari yetu ya imani ni ushuhuda wa mateso ya Kristo. Na Baba Mwijage anaishiriki safari hiyo pamoja nasi, akielewa tayari wakati uliopita na akiyaweka matumaini yake yajayo mbele ya Mwenyezi Mungu, akipewa hadhi hiyo ya uzee katika kanisa. Anatamka pamoja na Petro akituelekea sisi sote kwamba yeye yu pamoja nasi. Petro akitamka hayo anaonyesha shauku yake iliyobaki ni moja tu, kushiriki utukufu wa Mungu ambao kwake yeye, kwa sababu amekuwa shahidi wa mateso ya Kristo, hana shaka kwamba atapewa taji hiyo ya kushiriki utukufu wa Mungu. Ana uhakika kwa sababu hali hiyo ya utukufu imefunuliwa. Lakini Petro anaonyesha hatamani kuingia katika hali hiyo peke yake. Anatamani na wale ambao wanashiriki naye, na hasa kazi hiyo ya kutangaza mateso ya Kristo kwa ajili ya kuwavuta watu kuingia katika utukufu wa Mungu, wao pia wanakuwa washiriki wa utukufu. Ni mwaliko ambao unaonyesha vile vile mazingira ambayo yanaweza yakakwamisha au yakakinzana na safari iliyo mbele yake, pamoja na kwamba amekuwa shahidi wa mateso ya Kristo. Anatamani walio wazee wenzake wakatekeleze wajibu wao, si kwa nia yoyote ile, ila tumaini la utukufu peke yake. Petro anaonyesha wazi yako makando kando ambayo yanaweza yakaingiliana na safari hiyo ya kutafuta utukufu wa Mungu. Na hivi kumbe anawaita wale wote ambao tafsiri yake ya uzee ikimaanisha wenye uzoefu, wenye busara na yeyote aliye mamlaka na mamlaka. Hawa ndio wazee wenzake Petro. Jioni hii sauti hiyo ambayo ni mwaliko wa Petro ikitoka kinywani mwa mteule wetu inapaswa kusikika kwa kila mmoja wetu. Hakuna mbele yetu ambaye anaweza akasema hana uzoefu katika maisha yake na hasa katika kumfuasa Kristo aliyeteswa na kufa na kufufuka.
Lakini katika uzee huo inahitajika busara, na busara hiyo inatupandisha kila mmoja wetu pamoja na tofauti za umri katika hali hiyo ya heshima ya uzee. Na uzee huo unatupatia mamlaka, mamlaka ya kuwavuta wengine wote vile vile kuingia katika kundi. Kumbe jioni hii mteule wetu anapojiandaa kwa ajili ya kupokea kazi ya uchungaji mkuu wa jimbo, anamwalika kila mmoja. Anawaalika kwa namna ya pekee mapadre, kama tutakavyosikia katika viapo vyake vya leo, washiriki wake wa karibu na mashemasi. Anawashirikisha hadhi hiyo ya uzee, lakini akiwaonya na kuwatahadharisha kwamba wasilifanye hilo kwa ajili ya mambo yanayopita. Petro anayaona hayo katika fedha. Katika nyakati zetu yanaweza yakajifunua katika mengi zaidi, pengine si fedha peke yake, lakini lolote ambalo litakinzana na mapenzi ya Kristo aliye mchungaji wa kundi na aliye mchungaji mwema, sawasawa na kulitumia kundi la Kristo kujitafutia fedha, fedha ya ukabila, fedha ya madaraka, fedha ya utaifa, ambayo tunaona jinsi ambavyo inasambaratisha muungano wa ulimwengu katika nyakati zetu na mara nyingine hata ndani ya kanisa. Ni onyo la Petro kwamba sisi ambao tunakubali tu wazee wenzake wa karibu zaidi, tujiepushe na kishawishi hicho. Na lengo kubwa anatuambia ni kulichunga kundi tukimwangalia Kristo aliye mchungaji mkuu. Tunapomwombea mteule wetu katika safari hii anayoianza, tusali na kujiombea kila mmoja wetu, kutambua nafasi yetu katika ukombozi wa wanadamu katika mazingira ya leo, kwani mteule wetu atakapoelekea vijana akawaita wazee, mimi niliye mzee mwenzenu, anawategemea vijana katika ujana wao wawe washiriki wa kwanza wa kazi ya ukombozi, si kwa lolote ila katika kuukomboa ujana, na kwa sababu ya wao pia kupokea taji ya utukufu isiyofifika. Atawaita wazee wenzangu wanandoa, akiwaalika na kuwashirikisha hilo kwamba lengo letu ni kufikia utukufu usiofifia, na utukufu huo ujifunue ndani ya kanisa la Mungu. Atawaita wazee wenzangu, mapadre, mashemasi na watawa, washirika wake wa karibu katika kutangaza Injili. Tuelewe kwamba ndiyo safari yetu vile vile ya ukombozi, si kwa kumridhisha yeye, kwa sababu yeye baada ya kushuhudia mateso ya Kristo alilo nalo ni tumaini tu la utukufu utakaofunuliwa, ambao unamsukuma ajitoe kutumikia taifa hili la Mungu, ili sote tuweze kumfikia mchungaji mkuu na kupokea utukufu usiofifia. Tungane na mteule katika sala zake, lakini tungane zaidi katika sala zetu, tuwe washiriki wa kazi ya ukombozi kwa ajili ya ukombozi wetu wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.